Kwa sababu mimi sio taa za baa zinazobadilika badilika rangi ili zisiwamulike vizuri makahaba. Mimi sio taa za baa, mimi ni taa nyeupe yenye wati zaidi ya 20,000. Ukifanya jema inakumulika, ukifanya baya inakumulika. Kila mtu atajua umefanya baya. Sababu duniani nipo kama kolekta. Tunaokoka ili tuwe makolekta. Tunaitwa katika nyakati zilizochelewa ili tuwe uwe ni mtu ambaye katika hali yoyote lazima mambo yaonekane kwa mng'ao kuliko yalivyokuwa yanang'aa, yaonekane kwa uzuri kuliko yalivyokuwa yanaonekana, sababu ya uwepo wako. Sio kuokoka huku, kuokoka huku, kuokoka huku uliokoka. Ah, sikuelewi. Mungu tu na sambusa zenu na viatu vyenu na hali zenu zilivyo ngumu. Yaani mwisho wa siku, kwa mfano sasa kanisani hapa, unaona karibu kila kinachofanyika ni kama panakuwa bora. Wewe hunaga cha kufanya. Hunaga cha kufanya. Mimi maskini. Mimi sina kitu. Shida kwanza ya kwanza ufahamu. Unazungusha sambusa kwa ajili yako. Unazungusha viatu kwa ajili yako. Hauzungushi viatu. Hauzi nguo kwa ajili ya yule aliyekuingiza uwanjani. Unajua kuna super sub ambaye anaweza akaingia dakika 2 katolewa. Kwa sababu katika muda hajaelewa kwa nini ameingizwa. Ndio maana mnavyonaga mlivyo navyo vichache. Ngoja niwaambie, katika mazingira ambayo huwezi kwa mimi ukuta huu sio na ujenga, sio na upiga mbao, ila na uinua mpaka juu na kuwezeka bati iliyotoka huku mpaka mwisho. Hapa chini nafukia. Naweka marumaru. Hapa. Itakuwa kila ukiingia na ukuta ule mpaka kule nyuma kwa Mosi kule kote kule nakuzungusha tofali nazima. Itakuwa ukiingia hapo uko ndani, ukitoka pale uko ndani. Sasa na uhakika nikija kufanya utapaona pazuri. Yaani mwingine huenda mpaka hivi naongea hivi sasa hivi huelewi elewi. Kwa ajili ya nini sasa hayo baba? Una hela zinakusumbua mchungaji. Na asante Mungu, hata kabla ya kuwa mchungaji pesa yangu haikuwa na kazi isipokuwa kwa Mungu. Ndio maana tangu niokoke 2000 mwishoni mpaka leo sijawahi kuonekana sina hela. Sijawahi kuonekana sina hela kwa sababu karibu kila kilichofanikiwa kanisani nilikuwa sehemu ya mafanikio hayo. Kila kilichofanikiwa nyumbani nilikuwa sehemu ya mafanikio hayo. Kila kilichofanikiwa kwenye maisha yangu nilikuwa sehemu ya mafanikio hayo. Mimi 2001 nilipiga marufuku kupewa shati na ndugu zangu, kupewa pesa na ndugu zangu. Nikasema kwa kuokoka huku nitakomaa. Kuokoka huku nitakomaa. Sasa wale mwingine fedha ikitumika ndipo akili ya kutafuta inaongezeka. Swala tu fedha uitumie palipotakiwa. Unajua ukinunua uwanja ama ukaanza msingi wa nyumba, ukauona ule msingi uko vizuri, hata kama hela huna, hautaelewa nguvu zinakotokea za kutafuta hela mpaka uongeze tofali kadhaa, mpaka upasue vitu kadhaa. Pesa usizani kwamba zinaongezeka kwa kuziwekelezea tu, kuziwekelezea tu. Pesa inaongezeka, mali inaongezeka ikiwa utaitumia sawa sawa. Kile ulichotumia.
Mimi ni sababu ya hiki kuwa hivi, mimi ni sababu ya hiki kuwa hivi. Swala tu katika ibada na maombi ulionayo, uongozwe sana na Mungu, usaidiwe sana na Mungu. Matumizi ya hiyo fedha. Lakini pesa kamwe